Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ambayo imeshuka daraja ni Mtibwa Sugar. Lakini kushuka daraja ni mwanzo. Sisi ni matarajio yetu tunarudi kule kule, kwa sababu hata timu kongwe bado zinafikiria kwa nini Mtibwa hayupo, kwa sababu Mtibwa amekuwa akileta changamoto kubwa sana kwao. Kwa hiyo wanatamani Mtibwa arudi. Kwa hiyo tutairudisha tu Mtibwa.
Neno lako kwa vilabu vyetu ambavyo vinacheza mashindano ya kimataifa.
Niwapongeze na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ile motisha anayotoa kwamba kila goli linalofungwa tayari kuna pesa ile. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Na baada ya kuingia umeona mpira umeanza kukua sana ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo kukua mojawapo ni motisha ambayo ameileta Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ninawatakia mafanikio makubwa vilabu vyetu vinne ambavyo vitacheza mashindano ya kimataifa viweze kufanya vizuri zaidi, angalau tuendelee kupanda kwenye chati ya ulimwengu wa soka.
Timu yako ya Mtibwa
Mheshimiwa, kwa uchache, kuna wakati mlikuwa mnalalamikiwa sana kwamba chama cha soka mnawatenga sana Mtibwa. Hili limekaaje kuelekea kwenye mashindano yajayo ya ligi daraja la kwanza?
Kwanza si kweli kama tulikuwa tunawatenga. Katika watu waliohangaika na Mtibwa mimi ni mojawapo, na kuna kipindi nilikuwa natoa hata motisha, goli linalofungwa nilikuwa nalinunua mimi kwa pesa. Kwa hiyo ukisema tulikuwa tunawatenga chama cha mpira mkoa, sio kweli. Na hata hii juzi tumehangaika sana namna ya kuwanusuru, tumeweza kuwapa hata motisha ya pesa, lakini nadhani sikio la kufa huwa halisikii dawa, basi imefika tulipofika. Lakini sisi bado tuna Mtibwa yetu, tutahakikisha tunairudisha ilikotoka.
Namna kocha wa sasa hivi mzungu, neno lako kwa Tecno ambao unaweza kwa pia kuwashawishi kuweza kuwashika mkono timu yako ya Mtibwa ambayo iko ligi daraja la kwanza.
Yaani ninachotaka kusema kwamba kwa wana Morogoro kutokuwa na timu ya Premier League kusema kweli si jambo yani kabisa, lazima kila mtu ajutie hilo, na akijutia maana yake sisi sote tutaanza kufikiria kwa nini Mtibwa isirudi, tufanye nini ili Mtibwa irudi. Uaminifu maana yake na wateja watakuwa wengi. Kila mtu akisema nimekwenda duka fulani nimehudumiwa vizuri, maana yake ni nini? Maana yake anamuelekeza mtu mwingine ajafanye biashara na nyinyi. Basi nadhani nilitaka niongee hayo kidogo, lakini niwapongeze, hongereni sana kwa kazi hii mnayoifanya. Lakini nimefurahi kukuta vijana kabisa wengi wamemaliza pengine shule siku za karibuni, lakini baada ya kukaa mitaani huko wakawa wazururaji, wakaona hapana, lazima tutafute ajira kama hii. Kwa hiyo kwa hilo niwapongeze sana. Lakini biashara ni kwamba ukiwa mwaminifu, hata wewe tajiri ambaye utakuwa na duka hili, manake kule unakochukua unaweza ukachukua kwa kudhaminiwa tu ukafanya biashara, lakini ukishafanya biashara basi ukumbuke kurudisha fedha za watu mapema ili uendelee kuaminika. Nawashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nimeshafanya shughuli mlionipa ya kuzindua, nimeshazindua. Endeleeni na biashara zenu. Asante sana.
Aike, kabla hujamaliza, nilikuwa na swali. Wewe ni miongoni mwa wadau wa michezo na umeongozana na afisa utamaduni. Tecno ameleta duka Morogoro. Vipi kwa vuta katika swala zima la kimichezo kuweza kusponsor ligi mbalimbali ambazo zinaendelea Morogoro na wilaya zake?
Kwanza sisi tunafurahi sana wawekezaji wanapokuja kwenye jiji letu hili, kwamba tukifika kuna kipindi tunaweza tukawa tuna michezo yetu, tunataka wadhamini wakubwa ndio hawa. Kwa hiyo inawezekana tutawafikia kwa njia hiyo ya kwenye michezo yetu mbalimbali ambayo tutakuwa nayo. Lakini kama nilivyosema, kama serikali tutakuwa karibu sana na nyinyi. Swali lingine kama lipo?
Furaha yako ni kubwa kiasi gani leo kupata nafasi ya kuwa mgeni rasmi na uzinduzi katika duka hili la Tecno?
Ona?
Furaha yako ni kubwa kiasi gani?
Of course nimefurahi. Unajua ukiambiwa mgeni rasmi mara fulani lazima kumbe na mimi ninatambulika nipo. Lakini furaha kubwa imekuja pale nilipoona vijana watupu wako hapa. Nikasema kumbe kundi kubwa ambalo ninalo huko mitaani limeshapungua. Tecno wameshapunguza, watakuwepo hapa wanafanya shughuli mbalimbali, na nadhani hapa itakuwa tu hapa, manake wanaweza wakaenda na maeneo mengine kwa kupeleka bidhaa hii. Hapa inakuwa ni kituo tu, lakini wataendelea kusambaza sehemu nyingine.
Mama yetu Daktari Samia Hassan Suluhu ana moja ya kauli mbiu yake ni vijana kufanya kazi, na umeingia kwenye hili duka umekuta vijana wengi sana, inakupa taswira gani?
Mimi kama nilivyosema nimefurahi na ndio nilichotanguliza.
Naitwa Dr. Mohamed Hamisi, ni balozi influencer wa Tecno Exclusive Stores Shops nchini Tanzania. Leo ilikuwa ni tukio kubwa la kuzindua duka kubwa la simu hapa Morogoro mjini, manispaa ya Morogoro mjini, hasa katika ile kampeni yetu ya kuipromote Tecno Camon 30 series ambayo iko sokoni kwa sasa. Umeona uwekezaji mkubwa ambao kampuni ya Tecno nchini Tanzania wameufanya hapa. Umeona tumemkaribisha Mheshimiwa Mstahiki Meya wa manispaa Morogoro mjini, alikuwa ndo mgeni rasmi, na bahati nzuri amekuja pamoja na afisa utamaduni wa wilaya mama yetu hapa kwa ajili ya kuja kufungua duka hili kubwa ambayo ina manufaa makubwa katika maendeleo ya kiuchumi katika manispaa ya mkoa wa Morogoro. Kwanza inaajiri vijana wetu wa Morogoro wengi hapa wataajiriwa kupitia kampuni hii ya Tecno. Lakini pili, huduma, ubora wa huduma ambazo tunatoa kama Tecno Camon 20, Camon 30, bidhaa bora ambazo kila Mtanzania anapaswa kutumia katika maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano na habari. Camon 30 series ni Tecno ambayo ni simu ambayo ni bora kwa sasa, ambayo inafanya vizuri sana sokoni na kila mmoja atamani kuwa na simu hiyo. Kwa hiyo binafsi ilikuwa ni hafla hiyo kubwa ambayo tumeifanya hapa ya ufunguzi wa duka hili na kuambia Morogoro mjini pamoja na manispaa ya Morogoro kwa ujumla na viunga vyake vya jirani kwamba wao leo sasa rasmi Tecno wapo hapa manispaa ya Morogoro, na wana Morogoro, wafanyabiashara wadogo wadogo, wafanyabiashara wa kati na wale wakubwa wanaweza wakafanya biashara na kampuni kubwa ya Tecno kwa kuja hapa dukani kwetu kutunga bidhaa ambazo tunauza, maanake bidhaa za simu pamoja na bidhaa zinginezo. Hilo ndio ambalo tumeweza kulifanya hapa Morogoro mjini.